Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, like, comment, share na marafiki, share na watu wote pia, ama nitafute kupitia 0762956366. Na leo kwa namna moja ya pekee nakuja kukupa tena ugonjwa lingine. Huu ugonjwa ni wa kideri au mdondo au Newcastle. Ni ugonjwa ambao ni mbaya sana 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 sana, ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo kuku wako anaweza kapata ugonjwa huu kwa njia ya bacteria ambao wanasambaa kwa njia ya hewa. Na kwa vifaranga ama kwa kuku wakubwa ni ugonjwa ambao unaweza kaua kwa kasi sana, hasa kwa kuku ambaye ana maambukizi hayo. Akikaa pamoja na wale kuku ambao hawana maambukizi, anaweza akapata madhara makubwa sana. Na kwa wafugaji wamekuwa wakipata hasara sana kuhusiana na ugonjwa huu ambao unasababishwa na unaweza kuenezwa kwa njia ya hewa, ambao hewa hiyo ina bakteria ya vimelea vya ugonjwa huo. Na kuna baadhi ya kuku wanapata ugonjwa huo kutokana na mizoga. Kwa mfano kama kuna ndege ambao wanakula mizoga kama mwewe na wengine na kadhalika. Unapokuwa kula mizoga mzoga ambao una maambukizi ya ugonjwa huo, unapoenda sehemu nyingine husika na akaenda na mifupa ile ama na chochote kile, wakati mwingine pia kama kuku atakula anaweza akapata madhara makubwa ya ugonjwa huo, na kama usipoi mapema unaweza kafa na akaambukiza wengine wakafa hata banda zima ama nusu banda, itegemea na namna gani utakavyoweza kuwahi. Ni dalili gani ambazo ukiziona katika kuku wako ujue kabisa tayari sasa huyu kuku wangu au kuku zangu wana maambukizi haya. Dalili ya kwanza ni kuwa na homa kali, anapata homa kali sana. Lakini vile vile pia anadhoofika mwili wake unadhoofika. Hiyo ni moja kati ya dalili, anakuwa mdhoofu. Na dalili nyingine ya ugonjwa huu wa Newcastle ama mdondo ama kideri, dalili nyingine anapooza viungo vyake vya mwili, mabawa atashusha, lakini vile atapooza, na wakati mwingine shingo yake anaigeuza inakuwa nyuma yake kabisa, yaani anaanza kuwa anaigeuza inakuwa nyuma, badala ya kuangalia mbele, shingo yake inaangalia nyuma. Kwa hiyo ni kati ya dalili ambazo anakuwa nayo kuku huyu. Lakini vile vile pia dalili nyingine, anapoteza fahamu zake kabisa anapoteza, kwa sababu amepooza viungo, kwa hiyo fahamu anapoteza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini dalili kubwa sana ambayo imekuwa ikiona hiyo, ujue tayari moja kwa moja tayari maambukizi, ni pamoja na dalili hiyo ambayo nimeitaja ya shingo yake anageuza kuwa nyuma. Ni namna gani tunaweza tukaepuka ugonjwa huu? Namna gani unaweza kuepusha kuku wako wasiweze kupata madhara na usipate wewe hasara mfugaji? Basi utanitafuta kwa atakayehitaji, lakini kupitia 0762956366. Lakini subscribe kupitia YouTube channel na endelea kuangalia Yagomba TV.